Ni kwamba tuko bado katika lile joto la Fiesta Dar es Salaam, lakini pia uwepo wetu maeneo haya ni chachu ya kufungua pazia la kuelekea siku ya Jumatano katika mkoa wa Pwani, ambapo kulikuwa kuna shughuli kubwa sana ya regional breakfast pale Kibaha. Lakini tunavyozungumza asubuhi ya leo tuko katika moja ya wilaya kongwe kabisa Tanzania. Nazungumzia wilaya ya Kisarawe. Hapa tulipo ni Kisarawe, wilaya hii ambayo ilianzishwa tarehe mosi Julai mwaka 1907. Tumeelewana vizuri? Tarehe mosi Julai mwaka 1907 ndio wilaya ya Kisarawe ilianzishwa rasmi. Ndio maana nasema hii ndio wilaya kongwe pengine kuliko zingine zote Tanzania, kama sitokuwa nje ya hesabu. Niko hapa PJ Paul James, niko na mwenzangu Sam Sasali, lakini tuko naye James Tupatupa.
Kwa hiyo wilaya
Unasema wilaya
ilianza kabla ya kupata uhuru.
ndio manake
I say tuko vizuri.
Ukiangalia kwenye maandiko ya historia ya Tanzania unaweza ukapata hiyo alama pekee, lakini usishangae sana kuona pengine Kisarawe imeanzishwa muda huo au kipindi hicho, ukajiuliza ni kwa nini sana, kwa nini pengine sababu kubwa. Ukitaka kujua ni kwa nini, pengine angalia tu miundombinu ya elimu katika wilaya ya Kisarawe, ndiyo pengine ilikuwa inabeba zaidi jiji la Dar es Salaam. Ukiangalia shule ya sekondari ya Minaki ni moja kati ya shule kongwe kabisa, lakini kama haitoshi, ukisogea mbele kidogo tu hapo kuna shule ya sekondari Pugu. Lakini kama haitoshi, unaweza ukaangalia moja ya makanisa makongwe katika nchi ya Tanzania liko Pugu. Pugu na Kisarawe ni pua na mdomo. Sasa uangalie na utapata picha, ukitrace back utaona kwamba wamisionari walikuwa ndio watu wa kwanza kwanza kufika maeneo haya, na ndio maana hata vitu kama masuala ya elimu na afya, Kisarawe inatajwa kuwa ni moja kati ya sehemu ambazo watu wengi ilikuwa ni kimbilio lao. Kisarawe ina jumla ya kata kama sikosea utarafa 4. Kuna Sungwi, kuna Maneromango, kuna Mzenga, alafu kuna Cholesa Mvula. Umeelewa uzuri eh? Sasa hapa tulipo naweza nikazungumza hapa ni katikati pengine, au tuko katikati ya jiografia ya Dar es Salaam, jiografia ya mkoa wa Pwani wenyewe kama ulivyo upande wa Rufiji, lakini pia upande wetu wa magharibi hapa tuliposimama. Ukisogea mbele zaidi unakutana na wilaya ya Morogoro.
Ah, okay.
Umenisoma uzuri kamanda?
Ndio.
Ehe. Sasa hako ni kajiografia kadogo tu, lakini hapa nyuma yetu ukiangalia huku mbele huku, hii barabara ndio nakwenda katika bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambako tunategemea kufua umeme mkubwa sana ujenzi.
Hii barabara. Ukinyosha.
Ehe, ukinyosha kabisa huko tunakwenda Uzaramuni huko.
Ah, okay.
Kuna kijiji kinaitwa Masaki.
Huku.
Ukiona Masaki ile ya Dar es Salaam, basi ujue chimbo lake lilianzia huku.
Ilianzia huku.
Kuna Masaki huku Kisarawe ambako ndiko hasa waasisi ambao inasemekana kwamba walikuwa wakiishi huko Masaki, wakahamishia maskani yao Dar es Salaam, na sehemu hiyo ya Dar es Salaam ikaitwa Masaki.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes. Karibu sana brother.
Kwa hiyo kule Masaki kule asili yake ni Uzaramuni.
Ni huku Uzaramuni huku.
Ila wanaoishi kule sasa hivi, wanaoishi kule sasa hivi.
Kwamba Wazaramo wametengenezea makazi washua.
Sema unajua sasa ndo maisha tu huwa yanabadilika. Unajua ukifuatilia, yani kama unafuatilia expansion ya jiji la Dar es Salaam, watu wengi sana wanahama Masaki sasa hivi.
Wana?
Wanahama Masaki.
Ndio.
Zimekuwa ni residence za kukodisha.
Yeah.
Zile sio makazi ya watu kudumu.
Si makazi ya kudumu.
Yaani kama kuna washua wametoka mbele huko nini, watafuta mazingira tulivu ya bahari bahari nini, ndio watu wanakodisha nyumba zao kule.
Yeah. Yaani ni in and out residential place.
Yes. Alafu pia unajua nyumba nyingi za serikali kwa ziliuzwa, waliuziwa watu.
Yeah.
Kwa wamezipipo pimpo pipo pimpo, afu wengine wameuza viwanja.
Pandisha imekuwa ni apartments pamoja na ofisi.
Ndio maana yake.
Na ofisi. Lakini Kisarawe ipo, lakini Masaki ya huku ipo. Masaki ya huku ipo. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunajaribu tu kukupitisha tukiwa eneo hili la Kisarawe.
Kwa hiyo huku nguo nyingi sasa za kina mama kina dada ni madela huku.
Huko dela linauzika.
Maana huku Uzaramuni bado sifa kubwa madela.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho Tupatupa alikuwa anajaribu kuniuliza asubuhi ya leo, mapema tu kama dakika 5 10 zilizopita hapo, kwamba mbona sioni watu wengi sana yani hapa mjini Kisarawe. Nikamwambia jiografia pia ina affect. Unajua population ya Kisarawe ni sawasawa tu na yule mtu ambaye anakuja kulala na kuondoka. Lakini kwa mtu ambaye anahitaji maisha Kama vile wadada wakaka kwa kukurumangia wanasogea zaidi maeneo ya mijini ambapo si mbali sana kutoka hapa kwa ajili ya kutafutia riziki, kwa sababu Dar es Salaam kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi.
Kurumangia inatosha. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona population pengine iko scattered. Hiyo ni kwa sababu watu wengi au vijana wengi wanakimbilia mjini kwa ajili ya kutafuta riziki tofauti na huko. Sehemu kubwa sana ya sehemu ya Kisarawe ni kilimo.
Ndio, ndio.
Na kama unavyoelewa kidogo vijana wetu wa Kitanzania kilimo bado hakijaingia sana, lakini ule muhogo ambao unakuta pale sokoni Buguruni 99% unatoka Kisarawe.
Kwa hiyo miogo mitamu iko Kisarawe.
Iko Kisarawe.
Ukienda huku unaenda stendi ya mabasi huku chini, stendi ile kama ya wilaya tuseme stendi kuu.
Ndio. Huko chini au huko? Za asubuhi bro.
Jana nilikuwa naongea na Shagile nikiwa niko Ulanga, nikamwambia ukienda mikoani kule nini na nini, akasema bana, naenda wapi baba?
Ndio.
Naenda Bomani.
Bomani.
Sasa hivi baba naenda Bomani.
Bomani ni huko. Kwa Mheshimiwa Niki.
Naenda Bomani. Nikamhadisia kwa nini pale Ilala paitwa Ilala Boma.
Ni sababu hiyo hiyo.
Ndio hivyo, huwezi kuta, ni ngumu sana kwenda kwamba wilaya mpya ya Ubungo eti na Bomani.
Hata kule kwetu Sengerema utasema jamani nakwenda Bomani. Bomani basi ndio jua serikalini.
Serikalini, serikali ilipo.
Yeah.
Sasa si serikali iko kila mahali sasa. Zamani ilikuwa serikali iko mahali pamoja.
Iko Bomani.
Iko Bomani. Ukienda unataka kuoa unafanya nini?
Bomani.
Bomani. Ndio ngoma inaenda pale Bomani sasa.
Sina uhakika sana pia kama ilikuwa iko centralized kiasi hicho, lakini nafikiri pia hata shughuli pengine labda za mahakama au afya ilikuwa ziko Bomani pia.
Bomani sio mbali sana. Kwa tuko Kisarawe hapa, ni maandalizi kama ulivyosema,
Tuko Kisarawe. Na kama ulivyokuwa unazungumzia kuhusiana na madela, dada yetu na mwenyewe asubuhi ya leo kapiga dela lake safi, anaingia kwenye shughuli zake za kiuchumi.
dela. Huku bwana madela dela lingine lile kule, madela huku ni mengi.
Dela lingine lile kule. Mengi. Inaonekana biashara ya madela huko inalipa.
Inalipa. Yaani sema yote ambao ishara moja hapo kwamba unaingia Uswazi ni madela. Hata ukienda kule labda Mwananyamala, madela kule ni mengi kuliko Mwenge.
Yeah.
Unaelewa hapo?
Hivi Sam, kwa tathmini tu ya haraka haraka. Hivi dera hatuwezi kulishindanisha likawa vazi la taifa.
Hadi sasa hivi dela ni vazi la taifa.
Umeona eh?
Hadi sasa hivi dela ni vazi la taifa kwa sababu pia lina faida nyingi.
Ndio, kwa sababu kila unakokwenda lazima dera lipo.
Dela lihifadhi joto.
Yeah.
Unaelewa hapo?
Masuala ya ventilation. Dera lingine lile pale. Lingine hilo hapo dera.
Huku madela ni mengi sana. Utahesabu mpaka utachoka.
Alikazi joto.
Alihifadhi joto.
Upepo mwingi.
Lakini dela ni rahisi kulivaa na kulivua.
Okay. Kwa circumstances zozote. Iwe ni vita, iwe ni nini?
Circumstance ya haraka yoyote dela ni umemaliza.
Tofauti na wale
Lakini dela pia unaweza kunyanyua, unalivua.
likawa kofia. Chap. Unaweza kaligeuza likawa kofia.
Ikawa kofia. Kwa kama kuna unataka kupiga kura kwa ajili ya vazi la taifa, dela linaenda.
Kwa kweli linapita.
Alafu dela unajua ni sifa yake nyingine pia kwa ajili ya ulaini wake. Unaweza kalibana hata hivi, unaona wanabanaga hivi.
Sasa usichanganye, kuna dera na kijora.
Ataongea madela sisi, kijola hatutaki.
Sasa hicho ulichosema wewe laini.
Kijola sio kama cha ujiuji.
Laini. Dera ni kama kanga fulani hivi, kijola fulani kidogo. Kijora ndio kile ambacho lazima kuna sehemu kinabanwa.
Sasa vazi la taifa liwe kijola au dela sasa?
Kijora hatari.
Kijana tuna tabia ya kujibananisha bananisha. Sawa, Sam, leo ni siku ya Jumatatu na kama ambavyo tumesema tumeamkia wilayani Kisarawe na kuna shughuli kubwa sana ambayo inafanyika siku ya Jumatano pale Kibaha, nikimaanisha Regional Breakfast.
Magazeti yangu.
Tumezunguka mikoa mingi sana Tanzania na tulikuwa tukifanya Regional Breakfast katika zoni. Sasa kwa upande wa mwaka huu 2022 ni kwamba Kibaha inakwenda kubeba zoni hii ya Pwani. Pwani nikimaanisha mkoa wa Pwani wenyewe na Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa wakazi wa Dar es Salaam tufuatilie na kutupia jicho pamoja na sikio lako siku ya Jumatano kwenye Regional Breakfast ambayo inafanyika pale Kibaha. Na kama ambavyo unaelewa ni kwamba Regional Breakfast ni shughuli ambayo inawakutanisha wadau wa kisekta. Nikimaanisha tunakwenda kufungua zaidi mkoa wa Pwani. Kama ulikuwa huna taarifa zake, basi siku hiyo ndio unaweza kwenda kujua nini ambacho kinafanyika katika mkoa wa Pwani, lakini pia uelewe namna gani ambavyo unaweza ukachungulia fursa zilizopo katika mkoa wa Pwani na ukajihusisha kwa namna moja au nyingine. Watu wanasikia tu Pwani, wanasikia Bagamoyo, wanasikia Rufiji, wanasikia Kibiti, wanasikia Chalinze, wanasikia Kisarawe, lakini hawajajua undani wa hii wilaya au huu mkoa wa Pwani namna gani ambavyo ulio. Ukiachana na changamoto ya kijiografia, kama tuliposimama, kama nilivyokuambia awali, ukiingia upande wa magharibi huko unaweza kukutana na Mkuranga, ukaingia zako mkoa wa Lindi na Mtwara, lakini kwa hapa nyuma unaingia wilaya ya Rufiji, pia ni mkoa wa Pwani. Kushoto kwetu ukiingia zaidi pale unakutana na wilaya ya Morogoro ambayo iko katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo unaweza kaona namna gani jinsi ambavyo jiografia ina favor maeneo mengi ya mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo unajua kama ulivyosema pale awali, iko strategically. Yaani ukienda huku unaweza kutokezea Lindi, ukienda huku unaweza kutokezea kule kwenye bwawa la Nyerere, na bwawa la Nyerere kwa unatokezea karibu na mkoa wa Lindi, karibu na Mtwara, karibu na Morogoro. Kwa hiyo najua mimi nakumbuka wakati tumetoka bwawa la Nyerere, kutoka bwawa la Nyerere kurudi Dar es Salaam, tulitumia njia ya huku Kisarawe.
Okay.
Tulikuwa na kina wakati tunakwenda tulipitia Rufiji.
Wakati mnakwenda mlipita njia gani? Ndio.
Tulienda mpaka kule kama tuenda Kilwa kule.
Mlipita Mkuranga mkaenda Kibiti, alafu mkapitia mkaingia Rufiji kulia.
Yes. Tukaingia Rufiji ile tukapitia Kisarawe.
Wakati mnarudi mkapita njia hii hapa. Okay.
Ya Kisarawe ni nyepesi kuliko ile ya kule.
Okay. Miundombinu?
Miundombinu kulikuwa ni changamoto.
Okay.
Njia kwa sababu ndio kwa kipindi kile bwawa ndo jipya jipya nini ndo linaanzaanza.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa njia zilikuwa kivile, kila kutembea panapitika.
Okay.
Na uzuri tuna magari yale mkonge yale.
Ndio. Malindi Cruiser yale bei mbaya.
Land Cruiser. Tulitoboa.
Mlifaidi?
Nakumbuka tulifika hapa tukapaki kidogo kupunguza makali ya maumivu ya nani.
Ndio. Sawa sawa. Ndio kama vile unaona. Yeah. Sawa. Tuangalie kunani, lakini baada ya kunani nafikiri tutakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuweza kutupitisha mahali ambapo sisi pengine tulikuwa hatupajui na kutufahamisha zaidi kuhusiana na wilaya ya Kisarawe kwa ujumla wake katika vitu mbalimbali kama masuala ya elimu, masuala ya afya, miundombinu na huduma zingine za kijamii.
Ndio.
Karibu sana sana.
Bana asante.
Usogee hapa tupate stendi.
Tupate stand.
Tupate stendi. Tupate sogea huku. Sasa wewe ukimaliza tutakwenda angalau kidogo panaweka ukaweka na pause. Lakini angalia usije ukavunja viungo vya watu.
Atakuwa amevunja chungu.
Nimevunja
Chungu
Chungu.
au jungu.
Bana sasa magazeti ya asubuhi ya leo tukipitia gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza nikianza nao na nikisoma na magazeti mengine hapa yanayoambatana.
Ndio.
Kuna habari kuhusiana na jambo ambalo tulio kulizungumza bwana PJ kuhusiana na ile tume kikosi kazi, ile kamati iliyoundwa na serikali kuhusu law school
Ndio. Ah, yes.
baada ya wanafunzi wengi kuwa wamefelifeli.
Ya Mzee Makembe.
Ehe, kumbe unaikumbuka ile. Kwa hiyo tukawa imeundwa ile bwana, imekabidhi ripoti yake.
Wacha bwana. Jana au lini? Okay, wanasemaje huko?
Sasa kamati ya shauri kufumuliwa kozi ya sheria vyuoni.
Wewe bwana.
Alafu gazeti Uhuru imeandika sababu za tajwa wanafunzi kufeli shule ya sheria.
Aha.
Gazeti Habari Leo, kamati ya baini mambo 6 shule ya sheria. Gazeti Nipashe yasema ripoti ya shule ya sheria walimu wahamishwe.
Ndio. Unaona sasa mambo hayo. Overstaying hiyo.
Alafu nyingine ilikuwa imeandika LST probe team proposes overhaul of law education.
Yaani ifumuliwe.
yale yale.
Sawa sawa.
Sasa kwanza hadi hapo tunapozungumza ni kwamba wale wanafunzi wamefeli na wamefeli kihalali.
Ndio. Wamefeli kwa mujibu wa ripoti.
Na wamefeli kihalali kwa mujibu wa ripoti.
Aha.
Na tume imebaini mambo mengi kama mambo 6 yalivyoandikwa hapa, lakini naomba nikudokezie machache.
Sawa.
Kwanza wamebaini wananchi huku wa kawaida huku hawajui mambo haya ya law school. Waliposikia wanafunzi wamefeli, kumbe katika wale waliofeli kuna watu ambao pale wamesap. Yaani ukisap maana yake pia umefeli.
Wamesapa.
Kwa maana unaweza karudia alafu utaendelea. Sasa tuliposikia watu wamefeli akajua ndo maziba, yani hamna hiyo chance ya kurejea tena. Kwa hiyo uelewa kuhusiana na law school inabidi ubadilishwe. Lakini walipokuwa na ujioji wanafunzi wale, waliambia kuna mwalimu hapa ambaye anafelisha makusudi,
Ndio. Aha, yupo pale.
wakawataja.
Ah, wakatajwa. Kumbe si mmoja.
Sasa swala linapokuja sasa ni uthibitisho wa ile makusudi kali ndio ulipokosekana, au kwamba yeye huwa anaomba rushwa.
Okay. Ndio.
Tupatupa alituambia zipo rushwa za aina kubwa mbili, rushwa ya fedha ama ya mali na rushwa ya the body mass.
Ah, body mass, body to body.
Body to body.
Okay.
Sasa walipotaka kuthibitisha sasa kwamba Anaombaga body to body.
Wow.
Huwezi kuthibitisha sasa.
Ndio.
Unaendelea hapo.
Mpaka uvizie mno.
Mpaka uvizia mno. Kwa hiyo kwa sababu hiyo pale ushahidi ukashindikana, lakini ndio hiyo akashauri walimu wahamishwe. Kwa sababu gani? Tupa kamtaja, Pije kamtaja. Lakini hata kama tuna ushahidi, lakini basi tafadhali kwa ajili ya kuclear air,
Ahamishwe.
Ndio.
basi apengie shughuli zingine za serikali huko, kwa sababu kazi yake kubwa pengine yeye ni mwanasheria huko.
Ndio.
Kwa hiyo endelea shughuli zake kule,
Sawa sawa. Je, wakati anahamishwa tuna replacement?
za kumreplace haitakuwepo.
Okay.
Tunachukua alohamishwa na sehemu nyingine.
Maadvocate wapo kufundisha fundisha
Ah, wazoefu eh?
wazoefu.
Ah, okay, sawa. Unajua pia kuna kitu kimoja ambacho mimi nakioanisha na hiyo issue ya kuhamisha. Ni sawa sawa na jinsi ambavyo wananchi wengi wanakuwa wanatoa maoni yao kuhusiana pengine na mkuu wa kituo fulani cha polisi. Kwa mfano tu kwamba anakaa kituoni pale, anakaa miaka 5, miaka 10, anazoeana na jamii. Kwa hiyo ina maana kwamba hata jamii ambayo ni takatifu, jamii tiifu, jamii ambayo ni innocent, pamoja na ile ambayo ni jamii chafu, wote wanakuwa ni watu katika jamii moja. Yaani mkuu wa kituo anakuwa ni mwanajamii. Kwa hiyo sasa ukishakuwa kwenye jamii ndio kama hivyo, kuna walemavu, kuna watu wazima, kuna wazee, kuna watoto, kuna wahalifu. Si ajabu akajenga uswaiba na mhalifu, kwa sababu mhalifu katika mazingira ya kawaida ana mechi vizuri tu na mkuu wa kituo, lakini anapoingia katika uhalifu anakuwa ni katika kazi zake.
Na mwalifu ndio ndio ndio.
Sasa hata hii issue ambayo inazungumzwa ya law school kwamba walimu kukaa pale muda mrefu zaidi na kuyazoea mazingira pale, ni kwamba wanakuwa kama wanahodhi kwamba chuo ni chao, kwa hiyo utanifanya nini?
Chuo chao.
Kashtaki kokote. Hayo ni mawazo yangu.
Kweli unajua ukaribu Pija ulivyokuwa unaongea swala la ukaribu, ukaribu bwana unasababisha watu wakudharau sana. Unajua mkishazoeana sana na mtu, mazoea yale yanasababisha mambo. Unajua ndio maana bwana Mungu akupenda kuonekana.
Ndio, ingekuwa shida.
Mungu angekuwa anakaa mfano wa Manzese au Pugu kajiungeni hapo.
Wewe.
Mungu naye nini bwana usisumbue.
Kwanza kabwanga kwa kulalamika.
Hapo sema Mungu ndo zake hizo. Umeona?
Unajua ndio maana mtu hata mtu ambaye mko naye karibu hivi, yani huwezi pia kumfeel, unajua. Ndio maana mtu akifa mpaka unafikia ile extent bwana ya kummiss. Hata ikutokea mara moja bidi uhadisie. Marehemu kanitokea, lakini mimi naweza kutokea mara kibao ofisini pale tuko hivi hivi, wachukulia tu poa.
Yeah. Kweli. Kabisa, kabisa.
Lakini kama unavyosema ikishatokea labda askari ana demu wake mhalifu.
Sasa unategemea nini?
Unaelewa?
Imeisha.
Wewe sasa pengine askari ndo anampa mbinu za kufanya uhalifu ili tusimkamate.
Ah, ni kweli. Yeah, yani hiyo unajua ni concept ambayo pia inakwenda hata kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa mfano, kuna kipindi ilikuwa inazungumzwa sana kwamba wanajeshi wasikae uraiani. Maaskari wasikae uraiani, wakae katika kambi, japo katika mazingira mazuri, wasizoeleke sana. Sio kama kutia uoga wananchi, hapana. Kwa kuna heshima fulani iwepo kwamba hawa ni wanajeshi, hawa ni askari, kiasi kwamba hata anapokuja kukuchukulia hatua au kukuchukua kupeleka kituoni, hiyo ni rahisi.
Uswaiba ulikuwa upo.
Uswaibu unakaa pembeni kidogo, umeelewa? Ukimzoea sana mtu unamjua, unajua mapungufu yake, unajua udhaifu wake, pamoja na strengths zake unazijua.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa nami niseme jana umefanya nini?
Mwisho nakwambia niseme na mimi niseme na mimi niseme niseme
Juzi kusinzia baa wewe, tukakumwagia maji.
niseme kama unakoroma niseme.
Unaona?
Sasa ushasema kama nakoroma sasa, afu sasa hata niseme.
Heshima inaisha. Shughuli hiyo.
Wazee mna maneno.
Ah, hamna sio maneno, reality.
Uzoefu kazini.
Bana, chuma kimepaki pale kwa ajili ya ku submit documents katika eneo ambalo wanatakiwa kukagua shehena ambayo inatakiwa kukagua mazao yanayotokana
Ah, shehena ile.
Nishati safi
na misitu kwa chuma kimepaki, ukaguzi unaendelea ile ofisi hiyo hapo.
Safi sana, kazi nzuri. Ah, na ofisi hii hapa.
Baada ya hapo
inaendelea na kawaida yake.
Wewe unaonyesha karatasi zako bwana, vipi?
inaendelea na shughuli zake.
Pija aliuliza wote wana vibali?
Aliuliza
Aliwahi kuuliza wakati wa nishati safi wanaokatakata miti huko na nini, akauliza wote wana vibali, na kama vibali wamevipata vibali ni halali? Unaweza kuwa na kibali lakini unajua
Ulipokipata ni kwa sababu ya mazoea
Yeah. Ni kweli kabisa. Lakini kwa mzigo kama ule pale kuwekwa katika fuso kama lile ambalo kila mtu anaweza akaona, hata mtoto ambaye anaanza kujifunza kuona leo anajua kabisa ule ni mkaa, kwamba lazima pia mamlaka zi earmark kwamba huwezi kupitisha mzigo kama ule mkubwa mkubwa namna, unless otherwise tutumie ubinadamu zaidi na uswaiba.
kabisa. Sawa.
Kuna wimbo wote hivi unaonyesha ba kumepambazuka au kumekucha hivi nini?
Wimbo si upo wa marehemu kapteni.
Kumekucha mama, kumekucha, wazalendo amkeni tufanye kazi sasa.
Okay, ni
Sasa ule wa marehemu John Komba.
Si ulikuwa
Upi?
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogo lenene.
unatoa msho? Zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Basi kumekucha.
Umekucha eh? Eh?
Gazeti Uhuru nianze nalo.
Mhm.
Wabunge wamkalia kooni Dr. Bashiru. Gazeti
Mwananchi.
Mwananchi.
Mm. Salama kaka. Eh. Haya haya.
So tushafika hapo.
Mm.
Unaona
Mm.
bwana
Bwana huyu ni Bwana Bashiru.
Bashiru bwana, juzi kwa Alhamisi Ijumaa wakati tunafanya local stories, ukawa umeongelea swala la balozi Dr.
Eh. Ndio. Mm.
Bashiru alipokuwa anazungumza, alipokuwa na wale wakulima, akawa anaeleza namna gani wakulima kupitia vile vyama vyao wanaweza kuunganisha nguvu wakaibana serikali
Ndio. Yeah. Mm. Mm.
Na watawala.
Mm.
na watawala
Na wanyonyaji.
Na
Mm.
ili watawala waendane na matakwa yao wanachokitaka wao,
Matakwa ya wakulima.
kwa sababu nguvu zao, hela zao zinatokana na wao.
Mm. Ndio. Sio kusifia sifia.
Ghafla bwana, weekend hii makada tofauti tofauti wakaamka, unanielewa?
Mm. Na wengine nilikuwa sijawasikia muda mrefu.
Wapo.
Mm.
Akaongea bwana, akaonekana ameongea kule Mwanza, ndugu yetu Dr. Msukuma alikuwa bichi.
Alikuwa beach kabisa. Beach.
Anasema nashukuru vyombo vya habari nilipoita mmekuja, wakati kuna maiki moja tu.
Yeah.
Msukuma bwana, unatuzingua bwana. Nashukuru vyombo vya habari nimewaita mmekuja, maiki yenyewe moja, vyombo vilikuwa wapi sasa?
Eh. Eh. Eh.
Sema nimekiita chombo.
Eh. Eh.
Tumekaa kaa pale bwana, mara tunaona bwana Lusinde naye
Eh.
Huyo.
huyu hapa, kiongozi naye huyu hapa, nani naye huyu hapa, wote wanamjibu Dr. Balozi Bashiru Ally ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa kimya, hajasikika akizungumza zungumza.
Mm. Yes, yes.
Ghafla binivu kaibukia Morogoro, kazungumza neno moja tu,
Do. Metifua.
mtifuano huko, kila mtu anazungumza la kwake, lakini wengi wakiwa wanamtaka bwana Bashiru.
I say.
Mfano Lusinde amesema kwa kweli tulipofikia hapa ilitegemea bwana Bashiru Ally angemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kumteua kuwa mbunge wa
Mm.
Ndio.
Mm.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa labda yeye anakerekwa na kilichokuwa kimetokea, basi ni vema Bashiru Ally akaachia ngazi ili Mheshimiwa Rais amchague mtu mwingine. Akaenda mbali zaidi kibajaji, akasema kwamba kama vipi inawezekana Dr.
Mm.
Bashiru Ally aliwafundisha wana CCM mapambio mapambio, kama mapambio ya Ikulu yanamkera basi atafute ustaarabu mwingine.
Ndio. Na mimi kibajaji kwenye swala la kujibu sina shaka naye. Siku moja kwenye mikutano fulani ya chama aliwahi kusema siku moja, chama changu oye, watu oye, chama changu oye, watu oye. Sasa hawa wapinzani nimewasikia toka juzi katika siasa hizi wanatutukana. Sasa wasifikiri kwamba na sisi hatuwezi kutukana. Sisi wenyewe tumetoka katika maeneo hayo ya kiuni vile vile. Kabla sijasahau sasa nani wenyewe. Watu hayo.
Akalitupia pale.
Msimeipenda. Ongeza. Watu hayo. Bwana mkubali.
Jobu.
Kibajaji.
Sasa ambacho kimeendelea mtaani
Eh. Mm.
ni kuonesha kana kwamba CCM hakujawa sawa. La, CCM hakujawa sawa, na inawezekana kuna kala moto unalishika kidogo, unalishika unampasia mwingine, mwingine anampasia mwingine.
Mm. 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 La moto moto.
Na pia ambacho sasa wale pia wanaojibu wanachokosea pengine wanamshambulia Bashiru Ally baada ya kushambulia hoja alikuwa imewekwa.
Mm. Mm.
Wakishambulia hoja yake namna gani na madhaifu, namna gani haina mashiko, namna gani Bashiru Ally mwenyewe pia alikuwepo ndani ya sehemu ambapo Pana maziwa na asali.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Inawezekana ukosefu wa maziwa na asali umechangia hayo yote. Tumeona kwenye social media watu wanaongea, wanaitana viroboto, unanielewa hapo. Lakini wengine tena wanajibu kwamba this time wahuni hawatachomoka.
Kakake na afu nikasikia kuna kakake na Kiroboto.
Kaka Kiroboto
Kakake na Kiroboto ni nani?
Kakake na Kiroboto si ndio huyo?
si kaka atakuwa bachawa. Kiroboto akiwa na kaka, kaka atakuwa chawa.
Ah, yeah. Kiroboto kwa sababu Kiroboto kadogo kadogo.
Kadogo
Microscopic. Kako kadogo sana.
Kiroboto ni kidogo sana.
Kadogo yani kukaona kama una kunguni anaweza kuwa ni mkubwa wa Kiroboto, chawa, sawa sawa.
Au kunguni anaweza kuwa kakake. Kwa Kiroboto. Na muone ni nani?
Sasa muone sasa ndio kama meya wao. Yaani ndo meya wao, yani ndo top, yani big boss, mkurugenzi. Yaani kama mkurugenzi wao sasa.
Mkurugenzi wa Kiroboto, kunguni,
Chawa.
Chawa, yani big boss. Alright.
Big boss wao ndo muuni.
Lakini wanamtukuana.
Sasa yani kimsingi ni kwamba kwenye level zote zilizozitaja hizo, muuni mwache. Yaani kaka yao wote Kiroboto, Chawa na nani yule mwingine tunataka Kunguni.
Chawa,
Kunguni.
Yaani kiboko yao Kupe, kiboko yao kuna mdudu anaitwa Kalikonji yule.
Kupe,
Kalikonji hatari.
Kalikonji.
Level ya juu kabisa.
Yaani Kalikonji ni level juu sana ya uchawa.
Okay.
Yaani level ya juu sana ya uchawa. Ambayo kama nishakwambia kwamba yani wewe, yani Kalikonji yule mama yake mzazi anahitaji damu. Lakini Kalikonji anamnyima damu mama yake, anakwenda kumtolea damu bosi. Mama anapoteza maisha. Umeona? Ili amfurahishe bosi.
Hivi Bashiru Ally alitamka maneno akiwa hajui kabisa anachokifanya.
Afu yule doctor eh?
Dokta, yule mwalimu wa political science.
Doctor.
Yaani ni mwalimu, ni mbobevu wa mambo ya sayansi ya siasa.
Sayansi ya siasa.
Kwa hiyo inamaanisha wakati anafanya yale mambo aliyokuwa anaongea, aidha itakuwa lengo lake limefanikiwa. Unajua wakati mwingine lengo lako ni kusafisha kabati, lakini mara katoka mende, unaona, mara katoka mjusi, lakini wewe ulikuwa huna nia ya kuwatoa.
Yeah. Kunguni huyo huyo. Yeah.
Wewe nia yako ni kusafisha ile kabati likae vizuri.
Yeah.
Inawezekana ni mwalimu wa siasa ambaye sio mwanasiasa.
Yeah.
Maana unajua mtu kama Kibajaji sio mwalimu wa siasa, ila ni mwanasiasa.
Ila ni mwanasiasa.
Ndio alikuwa anasema hapo bwana tupa tupa. Na inawezekanaje Kibajaji amemwacha rafiki yake mkubwa sana, alikuwaga mbunge wa Ulanga yule bwana Goodluck Mlinga.
Mlinga.
Yaani ndio kama mshikaji wake sana.
Mzee wa mambo sita.
Mlinga Mlingwa.
Au huyo huyo. Walikuwa ndio wakifanya press conference wanakaa wote. Mbona amemwacha?
Kwani yeye Mlingwa yuko wapi sasa?
Kwani Mlinga si sio nani sasa hivi?
Kwa akiwa sio si mwanachama wa CCM.
Mwanachama.
Hii ndio inatakiwa muda huu pia wamchukue mshikaji pia naye aoshe, anaongelea pale kuhusu mama nini na nini. Mambo mara usipokuwa uonekane wenyewe pia haya.
Watu unasahaulika.
Asikopo machoni na moyoni hayupo. Unaambiwa na mwanangu hujasikia siku nyingi.
Kwa
Kaa
Tumchoko Bashiru ameshatupa
sababu
kasha goli liko wazi.
goli liko wazi.
bana njoo huku bana Bashiru huyu bana njoo
Njoo
Na anapiga.
nani.
tuje kumpiga.
Kwa sababu unachokizungumza ni uko sahihi, ni kwamba si ajabu kuna mwanasiasa mzuri lakini amekosa platform, ambaye akipata platform anatoa madini, kila mtu anashika kichwa kwamba huyu jamaa alikuwa wapi?
Ndio madini ndio manake. Yaani unajua pia, unajua kuna watu wanakuja kwenye siasa, mfano siasa za Chama cha Mapinduzi, kuna watu ambao wao wanakuja na zile facts, numbers.
Yeah.
Alafu kuna watu wale ndo wale kama ndugu zangu wasema tupa tupa kama Kibajaji. Naelewa yeye ana shida kuja na figa. Siku akija na figa anasema kilomita takwimu, tuambia huyu sio Kibajaji, huyu kapewa.
Ah, sio.
Yeye akija pale wa unaelewa pale. Sasa yule mshikaji wake alikwenda naye pale ni akina Mlinga.
Sasa ngoja nikukumbushe moja ambayo ilimfanya Mlinga awe maarufu sana.
Huyo good luck.
Aliipigaga mule mjengoni.
Mjengoni.
Aliipiga sema, Mheshimiwa Spika, naomba muongozo, nimekosewa. Kwa nini? Kwa sababu mbunge wa chama pinzani amevunja amri zao sita za kwao wenyewe. Zipi zitaje? Akasema ya kwanza, amevunja amri ya bunge, amenivua kibaragashea, na kwa mujibu wa sheria hizi vazi nililovaa linatakiwa likamilike likiwa na kofia, ndio nipate ruhusa ya kukaa humu ndani. Ye kavua, kwa hiyo kaninyima mimi uhalali wa kukaa humu ndani.
Ilikuwa Ijumaa au?
Ilikuwa Ijumaa sijui.
Aha.
Ya pili anasema mbunge huyu, mheshimiwa mbunge, amevunja kauli yao wenyewe ya kitendo cha kutotusogelea sisi chama huru, chama tawala, amenijongea mimi, kwa hiyo amevunja hiyo. Lakini ya tatu Amefanya kosa la kidini. Ametamani mali ya Mama Rozi. Kitendo cha kunisogelea mimi na kunivua kofia, katamani mali ya Mama Rozi.
No. Good luck you.
Watu wana maneno.
Ndio sasa, yani yule amekosekana, yani maeneo kama yale pale ilitakiwa kibajaji ndio mwanangu.
Kwa sababu jinsi alivyopangilia.
Alipanga, alimwambia kwanza kaninyang'anya nani bwana nafasi ya mimi kukaa humu ndani. Ya pili kaanza na mambo ya msingi.
Kaza na mambo ya msingi kwanza.
Ya pili amekiuka kauli na makubaliano yao wao wenyewe ya kutowajengea wabunge wa CCM, kanijongea. Unaona bwana. Ya tatu amevunja miongoni mwa amri za kidini ya kutotamani mali ya mwenzio, katamani mali ya Mama Rose.
Mama Rose ndo mkewe.
Hatari.
Naambia ni kibajaji ile press conference ile haitaenda mbali kwa sababu zimekosekana maneno mawili ya kuchagiza.
Yaani nchi ukiama wewe utakuwa una akili.
Watu wawili walikuwa wanatakiwa pale.
Yaani mpaka amenichosha. Mpaka na Mama Rose ndani. Hebu tuendelee bwana.
Kwa hiyo magazeti yameandika kuhusiana na jambo hilo na tusubiri tuone. Unajua ndio tulikuwa tunasema sasa mimi ukawa unasafisha kabati, lakini mwisho wa siku kinachokuwa kinatokea, jamaa kadondosha simu yake afu endelea safari. Na umeiona.
Ameiona.
Kwa hiyo kinachotokea pale mwisho wa siku, wakati unasafisha kabati, mende akatoka, inawezekana kuna mjusi akatoka, inawezekana kama kuna kunguni naye akatoka, kwa sababu tu umeamua kusafisha kabati. Inawezekana kuna kuelekea 2025 Chama cha Mapinduzi kinaanza kujisafisha chenyewe.
Okay.
Kwenye geography tupatupa tutakuwa nakumbuka form 3 form 4 kuna topic inaitwa river rejuvenation.
Ndio ya.
Yaani mto huo una kawaida ya kujisafisha wenyewe kama bahari ambavyo huwa na kawaida ya kutema uchafu.
Kama nyoka anavyojivua gamba.
Ehe. Kwa inawezekana kuelekea 2025 Chama cha Mapinduzi chenyewe kwa chenyewe, unapokosa kula kama umezoea kula nyama ya mtu, ukikosa kula nyama utakuwa mpaka na nyama ya mwanao.
Ana rejuvenate.
Na mwisho wa siku, kwa kuwa CCM wamezoea siasa za upinzani, kwa kuwa hakuna upinzani wanaojibizana nao sasa hivi, kwa wameona bora waanze kujibizana wao kwa wao ili panoge, na wanapanogesha kwa sababu wanakokwenda Ulaya ugomvi ni kwamba nikikupiga ngumi unarudishia inayouma kidogo, alafu na mimi nataka nikuongezee pia iume kuliko mimi ilivyoniuma.
Ndio. Wao kwa wao ili panoge. Ndio.
Kwa hiyo vita yenyewe ilivyokuwa imekaa hivi, mtu kama mfano Bashiru Ally amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mtu ambaye amekuwa katibu kiongozi pale Ikulu, ni mtu mwenye hadhi ya ubalozi, ni mtu ambaye alikuwa ametokana na ripoti ya mali za CCM kuzipitia zile pale kipindi kile.
Ndio.
Kwa hiyo atakuwa na info nyingi pengine ambazo pengine sisi hatunazo. Sasa ukipiga panapo uma, yani utasema aha, sasa ngoja mimi nifanye nini? Niongeze volume.
Nilipize.
Kwa sababu unajua sisi huku kwetu Bongo huku kinatoka kiapo. Zamani kule kwetu sisi kiapo, ukienda kinyume na kiapo, yani kuna reaction unaipata. Unaelewa hapo? Tofauti zetu kwa umeikosea mizimu, yani mizimu inakumind.
Kama umeikosea mizimu.
Kwa hiyo unashangaa mguu baada ya kuwa tende inaanzia huku chini, paja ndio ilikuwa na tende. Tena paja moja. Kwa hiyo mtu anatembea hivi, kwa sababu umekiuka, kwa sababu kuna mambo mlikubaliana.
Okay, okay. Ni kukiuka ndio.
Sasa siku hizi kiapo hivi hapo kama haifanyi kazi hivi.
Yaani kama bora liende.
Bora liende mtu kama mimi na hapa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi.
Yaani ni kama formality tu.
Ehe, kama formality, kwa sababu azima ya ndani ile, kwa sababu kuna mwisho siku kuna mtu sio apiga atapiga alafu sasa hey, lakini atakuwa kashafanya lakini ukimuona kobe yuko juu ya mti, jua
Sio dhima ya ndani. Jua
Kuna mtu kampandisha.
amewekwa kwa mtu ampandisha,
amewekwa. Na ukimwona kobe kainama jua anatunga sheria.
ujue katoka sheria. Kibajaji hapo, kwa nukuu ya Kibajaji, Bashiru anasema kauli ya kutamkwa na watu kwamba rais anaupiga mwingi yeye anamkera.
Ndio.
Hayo ni maneno makubwa ambayo ukinyamaza utakuwa utendi haki wala umtendei haki rais aliyoko madarakani.
Okay.
Kiongozi anasema kuupiga mwingi.
Kwa hiyo hapo shughuli ni kuupiga mwingi. Imeleta matatizo. Haya, kiongozi.
Kiongozi anasema kwa kweli amezungumza maneno ambayo sio rafiki, sio ya kiungwana, yamejaa ukakasi na amelenga kumchonganisha serikali na wananchi, hasa wakulima.
Umeona alitoa tamko.
Umemaliza hapo?
Anaendelea Bashiru Ally aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, Kabla kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi katika serikali ya awamu ya tano, ndio picha yake iko hapa.
Aha. Ndio. Sawa.
Kuna bwana anaitwa Vuma anasema Dr. Bashiru awaombe radhi wa Tanzania au ajiuzuru ubunge wa kuteuliwa kutokana na kauli ya uchonganishi aliyoitoa dhidi ya serikali.
Sawa. Sawa. Sasa nilikuwa nauliza kitu kimoja.
Watazama wamekosoa?
Anaweza akatokea, nauliza ni swali, yani kwa mfano na ninajaribu kuashumu, akatokea mtu mwingine ndani ya CCM akasema Dr.
Ndio.
Bashiru alikuwa sahihi, au upande wa pili akatokea mtu wa chama cha siasa cha upinzani akasema Dr. Bashiru alikuwa sahihi katika siku hizi za karibuni hapa. Yaani kwa mfano leo mchana atokee mtu mmoja wa CCM ndani ya CCM aje azungumze kwamba Dr. Bashiru alikuwa sahihi, au kwa upande wa pili wa shilingi tutegemee vyama vya siasa sasa kupata hoja ya msingi.
Legitimacy or legitimate or legitimacy ya jambo, uhalali wa kulizungumza, pengine ndio utakuwa unamhukumu Dr.
Uhalali sio?
Bashiru Ally.
Sawa.
Mfano neno kuupiga mwingi. Awamu iliyopita Mkibajaji anasema yeye ndo alikuwa choir master, kiongozi wa kupiga oya oya.
Wa kupiga oya oya.
Naelewa hapo. Leo inapokuwa anakereka kuupiga mwingi, kwa tofauti gani na kitendo kilichopita kwenye awamu zilizopita, hapo kuna watu mpaka walikuwa wanajikuta wanakosea, wanaita Mungu. Naelewa hapo.
Ile hatari.
Kuna kipindi ilifika, yani ilikuwa maneno ya oya oya awamu iliyopita yalikuwa pambio kubwa. Sasa Dr. Bashiru Ally anakosa uhalali wa kusema kwamba leo ili jambo linamkera, wakati yeye ndo alikuwa anaongoza pambio hapo awali.
Alafu ukiangalia
Si ajabu labda pengine yeye ndio alikuwa mtunzi wa mistari.
Unanielewa hapo? Ndio basi kinachomponza Dr.
Si mwalimu yule?
Bashiru Ally hapa ni ile legitimacy ya kuzungumza, kwa sababu unajua, mfano wewe watu wakuja kusema ni mtu wa totos, alafu ndio unapewa wahusie vijana namna kuenenda vema. Unayoongea ni kweli mazuri, unayoongea yanafaa, lakini wewe unayoongea unao huo uhalali wa kuzungumza?
hivi babu, awamu nyakati hizi hizi ndo kuna mtu alisema kwamba mapambio yamepungua.
Hey,
Sasa mapambio haya yamepungua, haya kidogo nayo yanayopatikana jamani, nayo yaachwe.
ndio maana nasema kwamba kila unapokuwa unakaa unatazama jambo, kinachokosekana hapa ni mtu wa halali wa kuzungumza hilo jambo. Cha pili umezungumza, je, upinzani wanaweza wakadaka hiyo hoja? Kinachokosekana hoja anaweza kaidaka, lakini mtu akamkosoa. Naendelea hapo. Kwa maana sasa huyu bwana tusituambie kitu, yeye mwenyewe alitamka 1 2 3 4 5 6 7 hivi, unaona hapo? Maneno aliyokuwa amezungumza kipindi kile tukiyaleta leo hivi yanakuwa anamkosesha uhalali wewe pengine kuendelea kuzungumza, kwa sababu kuna wakati nadhani ni weusi walibaga madaraka ya kulevya.
Weusi.
Unapokuwa katika enzi na mamlaka yako, kuna vitu unaweza kuvizungumza. Hata leo walioko madarakani hao waweza kaongea, hao wanaongea kila kibajaji, wanaongea ongea, wanaweza kaongea leo hapa, siku wakimaliza na muda wao, tukawapa maneno yao haya haya, watayakataa. Ndugu yetu, rafiki yetu, kijana mwenzetu Ally Hapi analima pilipili sasa hivi,
Yeah. Lakini kila nyimbo zina zama zake.
zina zama zake, na sisi wananchi ndio tunachezaga zama zote. Sisi wanahabari tunachezaga zama zote, walikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo, na tutakuwa tunawaambia bana, katika hili hapa tunawatazama na tutakwenda vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika haya anachokosa nani Dr. Bashiru Ally ni uhalali wa kuzungumza, kwa sababu katika siasa zilizofungamana hizi za awamu ya tano na awamu ya sita anapokereka na kuupiga mwingi, basi akumbuke pia naye wakati anazungumza kipindi kile kuna watu pia walikuwa wanakereka.
Sawa.
Hivi Kibajaji pia alikuwepo kwenye nani, kwenye waliochangia ishu ya wakati ule ya mikopo mingi tunakopa kopa na nini.
Ile sikumbuki. Tumtafute naye tumpeke jua.
Anajaribu kuangalia kama rekodi ya kuchangia.
Kaka, unajua uzuri sema sio huku popo. Sifa ya kwanza kuwa mwanasiasa ni kuwa una uwezo wa kubadilika, regardless utakapobadilika itakuathiri kiasi gani. Yaani kuna kuwa na element popo huku, sio huko my advance. Popo lazima uwe mnafiki. Yaani ili uwe mwanasiasa mzuri popo lazima uwe na uwezo wa kuwa mnafiki.
Mkamilifu. Okay.
Ukiacha kuwa mnafiki utoboi.
Utoboi.
Hivi kuna possibility kuna watu ambao wanataka kujibu au kumtetea Bashiru lakini sasa hawajui watasemaje.
Wapo.
Wapo?
Yani hapo kuna mawili.
Wapo. Ndio maana nikusema sentensi ya mwisho pale nasema ukiona kobe iko juu ya mti Kawekwa. Yaani ninavyomjua Bashiru Ally, ninavyomfahamu Dr. Bashiru Ally, hawezi kuwa from nowhere. Yaani hawezi kuwa from nowhere. Yaani kuna mahali watu wanagusa wanaachia, wanagusa wanaachia, wanagusa wanaachia. Na ukiangalia jana kwenye wakati tunasoma, kuna gazeti lingine nimeliona leo, wanaomuunga mkono Bashiru Ally ni watu ambao wameanguka tayari kwenye chaguzi sasa hivi na ambao wametoka katika awamu ya tano sasa hivi wapo, tupo nao kitaa.
Kwa ile wako maskani.
Kuna falsafa moja inasema kwamba inaamini kwamba silence sometimes means yes. Yaani linapozungumzwa jambo au PJ anapozungumza kitu fulani, kitu ambacho pengine wewe una wakati wa kukijibu, unapokaa kimya maana yake umekubali.
Umekubali ndio.
Sasa pengine anachouliza PJ kwamba kuna watu wanatamani kumsaidia huyo, pengine ukimya wao.
Sasa wale pengine wao wanasema kaka, sisi tuko pamoja, wewe anza.
Wewe maliza.
Lakini mimi nakwambia 2024 2025 patachimbika. Sasa hivi ukakuta ni kuna imani wapo, lakini wameweka mguu pale 2024 2025 lazima wamzamishe mtu.
Wapo.
Yaani wapo, kwa sababu unajua moja kati ya mambo makubwa sana kwenye hii siasa ni uwezo wa kutunza maumivu kwa muda mrefu.
Eh?
Kuna watu ambao awamu iliyopita, awamu ya tano, walikuwa wana hali ngumu sana, hali tete. Yaani ukimwambia ukimpa mic hivi, ambaye ndugu yangu anatafuta ubaya, anageukia kabisa, anatafuta ubaya.
Mimi bado na watoto wadogo mimi.
Na familia mimi nikiongea kweli, lakini na sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko pamoja. Kuna ngala takataka hapa kustaafu siasa.
Ndio ni kweli.
Kitu hiki hapa.
Hawa
Kaka, acha mchezo. Kwa hiyo hizi zama bwana zenyewe pia hizi bwana ngumu.
Kwa hiyo inawezekana hii ya Bashiru ikawa ni kama zile pasi za Feitoto na Mayele. Yaani mtu kapigiwa through ile tunaitaga ile huwa, afu Mayele kapita kule alafu kafunga.
Yeah. Tena ya fitoto ya sasa hivi ya hivi.
Ile
no look.
kama endi.
No look sasa hivi.
Kama ipigwi kule.
No look. Ndio wanachofanya sasa hivi.
I say.
Lakini mwisho wa siku chama ni chao, siasa ni za kwao, sisi bado tupo.
Ndio.
Maneno aliyoongeaga Ally Hapi kipindi kile kuwaeleza wale wazee walipokuwa wamezungumza. Sasa hivi anapost pilipili bila caption.
Aliwaeleza wazee watatu.
Ile hivi pilipili analima wapi na mwendokasi? Ni zile mwendokasi. Mlimuona juzi bonge la lundo namna hii.
Hapa yeye anavuna tu, alivuna juzi kati, alivuna nini pale?
Sio pilipili ile.
Acha pilipili, pilipili kaanza kuvuna sasa hivi, nyanya.
Nyanya. Nyanya.
Anaweza kuvuna nyanya.
Nyanya ilikuwa nyanya.
Sasa hivi anavuna pilipili.
Na atakuwa ameshapata masoko ya uhakika. Huwezi ukashinda shambani siku zote hizo.
Siku zote hizo kushinda shambani muda mrefu vile.
Lazima uwe na uhakika wa masoko.
Nakumbuka moja ya wazee ambao aliwapasha, na Judy anakuambia umetupasha. Alimwambia mimi ungekuwa baba yangu ningekushauri upumzike. Utulie. Kwa umri wako na unayoyafanya.
Wapi wewe?
Kama ungekuwa baba yangu mzazi, ningekushauri upumzike, utulie. Kwa umri wako na unayoyafanya.
Hivi siasa ina umri?
Sasa ina umri.
Ni tofauti na nani? Yani ina ukomo, yani wewe kuwa mwanasiasa sio kushika nyadhifa, yani kupenda siasa ina ukomo.
Ina ukomo.
Kupenda siasa.
Inawezekana kupenda unaweza kaendelea kupenda, lakini zama zinakukataa.
Ndio naongelea.
Shaka sema wengi kujitokeza uchaguzi CCM salamu za tsunami 2024 2025. Leo kuna uchaguzi mikoa mingi sana leo Pwani leo kuna uchaguzi, Morogoro kuna uchaguzi, Dar
Leo eh? Leo ndio. Pwani leo ndio Kibaha unafanyika. Da bado. Tarehe 24 kama sikosei.
tarehe 24 ni kesho kutwa.
Kitu kama hicho.
Kuna uchaguzi, mambo ni mengi, chaguzi zinaendelea.
23 24 hapo.
Kwa hiyo Shaka anasema kujitokeza kwa wengi hivi ni salamu, wanatuma salamu kwa ajili ya
Wajumbe wale
Wako wapi?
wale kule.
wana mabegi yao.
Bwana. Yale mabegi yanakuwa yangu wewe. Au wanaenda kulala huko huko. Uchaguzi wa nani wa CCM mkoa Pwani unafanyika Kibaha. Kwa hiyo inaonekana wajumbe wanaenda kulala kule kule.
Kibaha sio mbali kaka.
Sasa utarudije na kuenda na kurudi?
Kama ule mjumbe yule.
Sawa, sio mbaya, lakini kwa nini uende na kurudi?
Nataka nimalize hapa magazeti bwana.
Haya, maliza bana tu.
Mpango aonya.
Vipi?
Mpango aonya, mpango akemea, mpango atoa
Nasaha. This time
mpango aonya.
Uhalifu Tanga, atoa maagizo TRA, TPA, TCRA.
Sasa si kuna watu wawili nasikia wameambiwa bana polisi chukueni wewe. Wawili.
Wababeba.
Yaani lile jivu ya yale magendo ambayo inasemekana yalichomwa, si ilikuwa ni vitenge, si vitu gani? Yaani jivu la kitenge na jivu la box, wote linafanana.
Tofauti.
Eh?
Tofauti.
Yaani ukichoma kwa mfano kichuguu, kichuguu kina jivu.
Lakini kichugusi udongo.
Sawa. Sasa mtu kaingia kwenye ghala amejaribu kuangalia jivu la kitenge akaoanisha na jivu la karatasi. Karatasi kama hii hapa ukiichoma jivu lake linafanana na jivu la kitenge.
Nyepesi. Tofauti.
Sasa kilichotokea, jivu la magendo ambalo limepatikana pale sio jivu ambalo lilitakiwa litokane na magendo hayo ambayo yamezungumzwa. Kwa mantiki gani? Kuna watu wamechukua mzigo, kwa mfano wamechukua ule mzigo wakaufaulisha, afu wakachoma maboksi, wakasema ule mzigo uliungua.
Ambao ulikamatwa.
Hao wamechomeana.
Wamechomeana.
Kwa sababu mimi ninavyojuaga popo, experience ya popo, mkikamata 100 mnachoma 8 ili ushahidi kwamba tena mmoja mnakuwa amuunguzi vizuri.
Ya.
Mtu akigusa ile jivu lile anaona mpaka nyingine haijamalizikia vizuri.
Anaikuta kuta.
Sasa ukiona wewe sayansi ya majivu ni ngumu kusema ili kwamba sio jivu lake. Wewe umesha ni mtaalamu expert wa majivu. Unaelewa hapo? Kwa hiyo mtu sema hatujachoma. Unajua kuna mtu alikuwa anachukua vitenge vyake 9, au kuna mtu raia mwema imeenda ngoma yakuta imedondokea pale, watu wameweka moto.
Na jamaa wanasema bwana mkuu, haya majivu ya vitenge mkuu usibishe.
Wawape hao huku, wawape wale polisi wa juzi wale, wa kiberiti wale. Wao kuunguza.
Wa wapi hao?
Wale nakwambia wale wa hivi.
Wale wa hivi.
Wawape watasema kabisa vitenge kama jivu lenyewe sio. Kiberiti kimoja tu shwa. Wataeleza pale. Namaliza hapa lamba lamba 170 mbaroni, ramli chonganishi.
Lamba lamba ni nani?
Si waganga?
Waganga. Kwa nini wanaita lamba lamba badala ya ramba lamba?
Lamba lamba.
Ramba lamba si
Ni kulamba kule, sio kuramba.
sio kuramba.
Kuramba ni mara.
Alamba alamba ham. Kwa hiyo lamba lamba 170 mbaroni, ramli chonganishi ni RUKWA.
Wapi huko? Hivi Rukwa kuna kituo ambacho kinaweza kika accommodate lamba lamba 170 au wanawekwa uani pale polisi?
Huko si ndio wamemkataa nani huko?
Mganga wa zahanati.
Wamemkataa mfawidhi.
Ambao kushirikiana nao.
Alikataa, sisi tumewakamata watu ambao tunahisi ni washirikina, tunataka tuwape.
Dawa.
Kuna unga fulani unaitwa usembe. Huo usembe wanakwambia, wanaamini ukipigwa unatapika.
Mwenyewe
Mwenyewe unatapika uganga, unatapika
Kwa hiyo uganga unatoka. Uchawi.
ndo tema uganga Sumbawanga.
ushirikina, uchawi, kila kitu. Kama nishakujaga kwa Sam sijui nini nini, unazungumza usembe, ukipigwa usembe. Sasa mganga mfawidhi alisema usembe mimi siutambui na sishiriki. Watu wakamwambia na sisi hatushiriki na wewe na tutakushirikisha. Mbona kashiriki? Kaenda kuomba kwa mkuu wa wilaya, naomba basi ni wanishirikishe.
Alienda.
Alienda kuomba, bwana wananitishia.
Kama kwa nini useme sio watumika huku?
Kwa asa huko wachawi wenyewe usigara itakuwa gharama.
Huku unajua kwanza tutapoteza. Sio kwa ajili ya wachawi. Ukipigwa na useme unaweza kuzungumza mwenyewe. Sio maana yake.
Okay, yani
Baada ya kupeleka kesi mahakamani, hakimu anaenda, anarudi, nini na nini.
Una declare.
Wewe unachukua tu apige tu ta mwenye anahara. Tumeweka pale chini ya mto, niliweka hapa, basi kesi imeisha. Tuendelea mbele na maisha yetu kama kawaida. Kwa hiyo lamba lamba 170 baroni, ramli chonganishi, story kamili iko ukurasa wa 2 gazeti Habari Leo. Hapo mwanangu natia nanga.
Nitakupa story kuhusiana na pikipiki iliyopita.
Nataka nimalize na hii moja.
Inawezekana umesahau.
Mtikisiko biashara ya kuku nchini.
Ndio. Biashara ya kuku.
Biashara ya kuku imeshuka sana sasa hivi. Hususan vifaranga
Ndio.
hawauziki.
Kwa nini?
Kumekuwa na uingizwaji wa vifaranga kutoka nje hivi.
Sasa mbona kuku hawashuki bei?
Yaani kwa sababu hawezi kushusha
Wewe makange unanunua shilingi ngapi pale?
Makange 12,000. Makange 12,000.
bei, itabakia pale pale, lakini kwa maana ya kwamba wanavyoingiza vifaranga inapunguza sana ushindani wa soko ndani. Wale waliowekeza kwenye mashine za mashine, nilikuwa naongelea kuhusu nini?
Ndo kama hivyo. Vifaranga bwana na mashine za kutotolesha.
Waliotengeneza mashine za kutotolesha,
Au tuame tukafanyie sehemu nyingine. Naam.
waliotengeneza mashine zile za kutotolesha wanakosa biashara sasa hivi, kwa sababu kuna vifaranga visa vinatoka nje vinakuja, na mwisho wa siku kama goli liko wazi hivi
Kwa maana na bei inashuka sasa.
bei inashuka.
Kila
Bei ya faranga inashuka, lakini bei ya chipsi kuku, chipsi makange
iko fixed.
Pale pale.
iko pale pale.
Ila ungekuonea huruma wakashusha bei ya makange, maana ndugu yangu unaumia. Kwa hiyo vifaranga vinapambana kwenye soko.
Vinapambana kwenye soko.
Okay.
Na lakini sisi ingekuwa bei imeshuka ni neema kwetu walaji, lakini kwa sababu ina athari moja kwa moja, watu wapambane kwanza na soko, kwa sababu wafanyabiashara waliowekeza na nadhani serikali ndio imetoa vibali wa kuingiza.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa na mwaka ule miaka yetu tulikuwa tunasema tulichomaga vifaranga,
Choma sana vifaranga hiyo.
Vile sasa kwa sababu ya nani?
Ya nini? Ya homa?
Swali ile swali mwaga mboga.
Ah, pale jirani.
tukamwaga sisi tukamwaga ugali.
Ile si tulimwaga ugali, tukachukua vyombo vilivyopikiwa ugali, tukaviponda ponda, afu tulivyoviponda ponda tukavitia baharini, afu tulivyovitia baharini tukaenda tukatafuta nyavu tukavivua, tukaenda tukavichoma.
Hebu tuendeni kwa mkuu wa wilaya bwana. Tunahama kidogo, tunakwenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kuna vitu vingine vya kuzungumza pale. Kama nilivyokuambia awali, mkuu wa wilaya ya Kisarawe ndio mwakilishi wa rais katika eneo husika. Kwa maana hiyo ni kwamba yeye anaijua vizuri wilaya ya Kisarawe. Tuweze tukajue sasa nini kiko ndani ya wilaya ya Kisarawe. Hii ni Clouds 360, tuko Kisarawe mkoa wa Pwani.
Hey, jamani,